Mtakatifu mwenye nguvu, Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya majira haya. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja anayefuatilia. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye anafuatilia YouTube na mitandao mingine. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja anayefika madhabahuni mwa Bwana. Nakushukuru kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa unaniongoza mimi mtumwa wako sasa. Nataka niwabariki watoto wako na niwaombee kwa jina lako. Baba, naomba kwa jina lako unyoshe mkono wako, ukawarehemu watoto wako, ukatende miujiza, ishara na maajabu, ukaachilia uponyaji, nguvu ya Mungu, ufahamu, maarifa, hekima, busara, ukawajaze Roho wako Mtakatifu, wakatembee katika uwepo, wengi wakawa watumishi wakubwa, wengi wakawe mabilionea wakubwa, wengi wakawa wanasiasa wakubwa, wengine wakawa wasanii wakubwa, wengine wakawa wafanyabiashara, wengine wakawa wakulima wakubwa, wengine wakafanya mambo makubwa, wengine wakawa wasomi wakubwa. Baba, naachilia neema, kibali na utukufu wa watoto wako. Popote pale ulipo na unaponisikiliza, ni sasa nguvu ya Mungu inatembea ndani yako. Neema ya Mungu inatembea ndani yako. Ukuu wa Mungu unaanza kuachiliwa ndani yako. Chochote kile kilichokuwa hakikuwezi kufanikisha ndani yako kitaanza kukufanikisha. Ugonjwa ambao umekuwa ni sehemu ya maisha yako, baada ya rehema na maombezi haya utafunguliwa. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unihuishe, naomba unifanye kiumbe kipya. Kuanzia leo niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, uniondoe kwenye kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, naomba uniridhie, naomba unitakase, naomba unioshe. Nimeishi maisha yasiyokupendeza, leo na kukiri kwa kinywa changu na kuamini moyoni mwangu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo ninakupenda sana Bwana Yesu na ninakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Naachilia moyo wangu, naachilia nafsi yangu, naachilia roho yangu, naachilia mwili wangu kwako. Mikononi mwako naweka kila kitu changu. Mikononi mwako naweka watoto wangu, biashara zangu, kazi zangu, ndoa yangu, huduma yangu, mke wangu, mume wangu, watoto wangu, ndugu zangu na ukoo wangu. Mikononi mwako naweka kile ambacho Mungu umekiweka ndani yangu ili kilindwe na kisiharibiwe. Naweka nia yangu, mawazo yangu, hisia zangu, akili zangu. Mwambie Yesu, leo nawasamehe wote walionikosea wote. Yesu, leo nawabariki wote wanaonilaani na waombea wanaoniudhi. Bwana Yesu, leo najitenga na kila uovu, naomba unisamehe na unitakase kabisa. Mwambie Yesu asante kwa kuwa sasa nimekuwa kiumbe kipya. Baada ya hapo, nyosha mikono yako, kuna nguvu inashuka juu yako. Baada ya kuomba rehema, unaenda kufunguliwa na kuombea sasa hivi unafunguliwa. Kama kuna uchawi unaharibiwa, kama kuna mizimu inavunjika, kama kuna mapepo yanaharibiwa na kukutoka sasa hivi. Kama kuna nguvu zozote za giza zinakuachia, kama kuna misukule, kama kuna mashetani, kama kuna mtu alichukua nyayo zako, kama kuna mtu alichukua nguo yako, kama kuna mtu alichukua kucha yako, kama kuna ndoto mbaya, uko uchi, unatembea uchi, kama kuna ndoto unakula mavi, unanyolewa nywele, unafanya vitu vya ovyo, basi Mungu neema yake iko juu yako leo. Hakikisha unaacha dhambi, hakikisha unabadilika. Na sasa ninapokuombea kuna nguvu isiyo ya kawaida itakuokoa. Wengi tunaombewa, lakini kwa sababu hatutaki kubadilisha mfumo wa maisha yetu, yale maombi hayatusaidii na tunazidi kuwa kwenye vifungo. Lakini leo ukibadilisha mfumo wa maisha yako, ukaacha maisha ya dhambi, ukampenda Mungu na kufungua moyo wako kwa ajili ya Mungu, ninapoenda kuomba chochote kinatokea. Fungua moyo, hakikisha unasamehe, hakikisha unatamka kwa Mungu kwamba kuanzia leo dhambi fulani 1, 2, 3 sitozirudia na nimetakasika. Baba, nakushukuru kwa sababu siku zote unanisikia na sasa unanisikia. Nyosha mkono wako, fungua moyo, fumba macho yako. Kuna nguvu, kaa kimya, kuna nguvu inaachiliwa ndani yako dakika hii. Baba, nakushukuru kwa sababu ya watoto wako. Nakushukuru kwa sababu ya neema yako na uweza wako. Nami naachilia baraka juu ya mtoto huyu. Nami naachilia uponyaji juu ya mtoto huyu. Nami naachilia nguvu ya Mungu.
Na haribu kila kazi za giza, na haribu kila falme na mamlaka, na haribu kila wakuu wa giza, na amuru kila pepo wachafu, mtoke mtu huyu, mwachie mtu huyu, toka mtu huyu, toka kwa jina la Yesu. Kila pepo toka, kila ugonjwa toweka, kila mateso toweka, kila ukata toweka, kila ukata tamaa toweka, kila roho ya kujiua toweka, kila roho ya kushindwa toweka, kila roho za madeni toweka, kila roho za kukata tamaa toweka, kila roho za kukosa mwelekeo toweka, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika nguvu ya Roho Mtakatifu, na kuamuru wewe pepo, mwachie mtu huyu. Pepo la umaskini, pepo la kukataliwa, pepo la kukata tamaa, pepo la dhambi, pepo la ushoga, pepo la usaganaji, pepo la ulawiti, mwachie mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la uzinzi, pepo la tamaa, mwachie mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la uasi, mwachie mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru dakika hii, kuna nguvu inatembea. Mungu hazuiliwi na umbali. Kuna mkono wa Mungu unaanza kukugusa, unaanza kulipuka, unaanza kugaragara sasa hivi, na pepo linakuachia dakika hii. Unaanza kugaragara sasa hivi na kuona, naona mkono wako unafunguliwa. Naona kuna kitu kinatokea ndani yako. Naona macho yako yanafunguka, ulimi wako unafunguka. Naona nyonga zako zinafunguka, uti wa mgongo wako unafunguka. Naona nyayo zako zinafunguka. Naona ufahamu wako unafunguka. Naona ulikuwa kipofu unaanza kuona, umeona sasa hivi. Naona ulikuwa kiziwi unasikia sasa hivi. Gusa, cheki, cheki, cheki. Masikio yako yamefunguliwa, macho yako yameshafunguka. Rusha magongo yako huko, anza kutembea dakika hii. Naona nguvu ya uponyaji kutoka kwa Roho Mtakatifu inakufungua. Naona nguvu ya Yesu Kristo inakufungua dakika hii. Nayaona mamlaka, jeshi la mbinguni linakuhudumia. Naona malaika wanakuhudumia. Naona malaika Mikaeli anakufungua. Naona malaika Rafael anakuponya. Naona Rafaeli, naona malaika Gabriel anaita taarifa. Naona Roho Mtakatifu anakuangazia na kukutakasa. Naona damu ya Yesu inakutakasa. Naona jina la Yesu linakulinda na kukuokoa. Naona mamlaka na nguvu isiyo ya kawaida inashuka. Rika kaka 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 kaka. Rebosi kaka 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 kaka. Kuna nguvu inashuka. Kuna mamlaka yanashuka. Kuna uwepo unashuka. Usijizuilie. Unaweza kunena kwa lugha, unaweza kutamka ushindi, unaweza kutamka baraka. Anza kupokea, anza kupokea. Kuna nguvu inashuka juu yako, kuna kiwingu kinashuka juu yako, kuna malaika wanashuka juu yako. Naona mbingu imeshafunguka, malaika wanashuka na kupanda juu ya mwana Adamu ambaye yuko ndani yako. Kumbuka Yesu yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Kumbuka Roho Mtakatifu yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Sasa kuna nguvu na malaika wanakuja kukusaidia kwa sababu ya Bwana Yesu. Naona nyota ya Yesu Kristo ya mashariki inakuja juu yako. Naona viremba 12 vinakuja juu yake vya Yesu Kristo. Naona mataji 12 ya Yesu Kristo yanakuja juu yako. Naona nyota 7 kwenye mkono wa Yesu unakuja juu yako. Naona vinara 7 vya Yesu Kristo uko ndani yake. Naona mamlaka ya jicho la Yesu. Naona jicho la Yesu linalo moto linakuangazia. Naona uso wa Yesu unaong'ara kama jua unaingia juu yako, unapata kibali. Naona mshipi wa dhahabu unavalishwa wa Yesu Kristo. Naona damu ya Yesu unaoshwa. Naona miguu ya Yesu iliyosuguliwa unavalishwa. Naona weupe wa nywele na kichwa cha Yesu Kristo kama theluji unawekewa. Naona umepokea kibali. Naona umepokea neema, umepokea uponyaji, umepokea ufungulivu. Hutoteseka tena. Nyota yako imeng'ara, maisha yako yameng'ara, hatima yako imeng'ara, imerejeshwa nyota yako, nyota ya biashara, nyota ya kustawi, nyota ya huduma, nyota ya kumtumikia Mungu, nyota ya kumwabudu Mungu, nyota ya kumwinua Mungu, nyota ya kumtegemea Mungu, nyota ya kufanya mambo makubwa kirahisi, nyota ya kuwa mwimbaji mkubwa, nyota ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, nyota ya kuinuliwa na kufanya mambo makubwa na kufanikiwa sana iko juu yako kuanzia sasa hivi. Umepona, umefunguliwa, umebarikiwa, umetakasika, hutoteseka tena. Maisha yako siku zote utakuwa juu, hutokuwa chini, utakuwa kichwa, hutokuwa mkia, Utabarikiwa uingiapo na utokapo, utabarikiwa mjini na kijijini. Kapu lako limebarikiwa, maisha yako yamebarikiwa, hatima yako imebarikiwa, uzao wa tumbo lako umebarikiwa, ndoa yako imebarikiwa, mume wako na mke wako wamebarikiwa, uzao wako umebarikiwa, wazazi wako wamebarikiwa, ndugu zako wamebarikiwa, majirani zako na maadui zako wamebarikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Rika kabodi hadaradea, sika chekodi hudi hadaradea, rande kaseka cheka deho sidi udia, raha sekabo, rande bosika, seka cheka deho sidi udi, riha sea darada seka kaka kaka. Umebarikiwa ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi makubwa. Piga magoti, umsujudie mara tatu, umbusu mara tatu, umwambie Yesu nakupenda. Roho Mtakatifu nakupenda. Baba yangu kipenzi, ninakupenda sana katika jina la Yesu. Amen. Mtu wa Mungu, usiache kufika madhabahuni kwa Bwana. Tupo Kimara Korogwe, jijini Dar es Salaam. Njia ya kutoka au barabara ya Morogoro Road, kama unatoka Kimara, kama unatoka Ubungo Mataa unaelekea Mbezi mwisho, hakikisha unashuka Kimara Korogwe. Lakini unatoka Mbezi pia unaelekea maeneo ya chini kule, popote pale unaenda Kariakoo, unaenda Mbezi, unaenda Manzese, unaenda Kigamboni, unaenda popote pale, shuka Kimara Korogwe. Utashuka, utapiga simu au bodaboda atakuelekeza na utafika madhabahuni. Namba ya simu iko ni 0768275795, 0768275795. Kwa ushauri, kwa maono, kwa kitu chochote unachokihitaji, basi usiache kufika madhabahuni. Lakini pia unaweza kututafuta kwa njia ya simu na tutakusaidia. Unataka utafsiri wa ndoto, unataka kuona mambo makubwa, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, unataka kufunguliwa, unataka kumjua Mungu, unataka kujazwa Roho Mtakatifu, unataka kuwa mtumishi mkubwa sana duniani, unataka kuwa nyota na kufanya mambo makubwa, basi Mungu amenipa neema ya kukusaidia. Huduma ni bure kabisa na Mungu atakuinua na kukusaidia. Hakuna fedha yoyote utatozwa. Mungu atakubariki na kukufungua na kukufanikisha. Usiache kufuatilia madhabahu haya, lakini tarehe 1 mwezi huu wa 10, ina maana siku ya Jumanne, tutakuwa na semina kwa ajili ya wanandoa na wachumba. Lazima utapata ndoa kirahisi na utapata mchumba kirahisi na utafanikiwa. Ulikuwa na maumivu ya mapenzi yataisha na utapata tumaini jipya. Utaombewa, utapakwa mafuta na utapata kibali cha hali ya juu. Sasa ndoa itaanza kukukimbilia, uchumba utaanza kukukimbilia, mafanikio yataanza kukukimbilia, kibali kitakuwa juu yako. Ndoa iliyotaka kuvunjika itatengamaa. Inawezekana ni mtu ambaye ulikuwa umeshatoa taraka au umeshatolewa taraka au ulishaambiwa hupendwi, hutakiwi tena. Utafundishwa, utaelekezwa, utapakwa mafuta na utaelekezwa na kuombewa, na mambo yote yataisha na utapata matokeo kirahisi. Wengi ambao nimewafundisha, nimewashauri na nimewaombea, nimewapaka mafuta, wamepata matokeo. Lakini pia kumbuka tuna vitabu vya mahusiano, kuna vitabu vya kiroho, kuna vitabu vya utajiri. Mamilioni ya watu leo wamekuwa nyota. Wewe unasubiri nini? Maana kwa Yesu utang'ara tu, na kwa Yesu yote yanawezekana. Ninawapenda mno kupita kawaida. Yesu yeye ndo anayewapenda kupitiliza, na Baba yetu wa mbinguni na Roho Mtakatifu na jeshi lote la mbinguni. Katika jina la Yesu, Mungu awalinde na kuwabariki na kuwafanikisha na kuwafungua in Jesus name. Amen. Shalom.